Kama wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanaisubiri kwa hamu video ya Komasava kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, tayari ameshaiachia. Ni Ijumaa saa 6 na dakika 1, tayari nyimbo imeshapatikana kwenye digital platform zote. Lakini nyimbo hii bwana imekuwa kama remix fulani kwa sababu yuko Diamond Platnumz, Chley, Harrison pamoja na sasa hivi ameongezwa Jason Derulo. Tuliona mchana alimposti Jason Derulo kwamba akicheza Komasava, kumbe ile ilikuwa ni video, walikuwa hapo location. Kwa hiyo maana yake Jason Derulo alikuwa anajua nini kinaendelea. Kwa hiyo Diamond Platnumz ametuzunguka kwa namna moja au nyingine. Video ni kali sana, inaweza kwenda ku take over kwenye game la Bongo Flava Tanzania. Harmonize bado hatujajua feedback yake yuko wapi na nini anafanya. Lakini unadhani ni kwa sababu gani Diamond Platnumz amechukua muda mrefu sana kuipromo Komasava? Kwamba je, anguko la Diamond Platnumz ndio limefika? Kwa nini amekaa muda mrefu bila kuachia ngoma nyingine akiamini Komasava ndio nyimbo yake ya bahati, au nini kinaendelea mpaka leo amekuja kuachia video? Maana yake kuna miezi hata miwili au mwezi mmoja na nusu umepita tokea aiachie ngoma hiyo ya Komasava, lakini amekaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma nyingine. Ni kwa sababu gani? Kolabo zimeisha au labda hana nyimbo ambayo inaweza kuifunika Komasava? Ukiangalia kabisa game la sasa hivi limekuwa la moto, kama msanii Harmonize, Rayvanny, Marioo na watu wengine wengi wanafanya kazi nzuri. Mfano kama msanii Harmonize ameachia Sansema na Rayvanny, lakini juzi juzi ameachia nyimbo inaitwa Sherehe. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana wa muda wote Harmonize, na hatujajua bado kwenye lebo yake WCB kwa sasa Diamond Platnumz ana mpango wa kufanya nyimbo na msanii wake yupi, kwa sababu kuna Zuchu, kuna Mbosso, lakini pia kuna Lava Lava, pia kuna D-Voice. Tutegemee ndani ya mwaka huu nyimbo gani hasa Diamond Platnumz ataenda kuiachia baina yake yeye na msanii wake wa WCB. Asante kwa timu yako. Hii ni Uzuri-Tv kwa update zote ambazo za entertainment tunazifanya. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza, lakini pia tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.